Namba moja, unapoomba omba kwa imani. Omba kwa imani. Nitafafanua kidogo. Kinachofanya maombi yafanye kazi sio maneno unayotamka ama sio maneno mengi unayoongea wakati unaomba. Kinachofanya maombi yako yanafanya kazi na kuleta matokeo ni imani iliyo nyuma ya anayeomba. Amen. Imani iliyo nyuma ya anayeomba ndiyo hufanya maombi kujibika au kujibiwa. Imani iliyo nyuma ya anayeomba, na wala sio maneno anayoongea mtu, bali imani aliyoinua wakati anaongea, anayoongea mbele za Mungu. Ile imani ndiyo ambayo humsaidia mtu kujibiwa maombi yake. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 24. Marko sura ya 11 mstari wa 24. Haleluya. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yoyote myaombayo mkisali, amen, aminini ya kwamba mnayapokea. Hiyo ndo key point sasa. Amini ya kwamba unayoomba unayapokea. Amini ya kwamba unayoomba unayapokea, na ukifanya hivyo basi yatakuwa yako. Narudia tena, yoyote unayoomba wakati unaongea na Mungu, anasema key point ni kwamba amini ya kwamba hayo unayoongea unayapokea. Yaani jishawishi mwenyewe, shawishi moyo wako kuamini ya kwamba unachoomba unakipokea. Sawa sawa, na wala sio kuamini kwamba Mungu atakujibu. No, amini ya kwamba wewe yapo. Mara nyingi nimefundisha ya kwamba mara zote Yesu alivyokuwa anaongea habari ya kujibiwa maombi, wala hakudili na Mungu, alidili na sisi. Ina maana tatizo ni sisi tunaoomba. Amen. Tatizo sio Mungu anayejibu. Yesu hajawahi kuhangaika na Mungu kabisa wakati anafundisha maombi, alikuwa anahangaika na mwanadamu. Yoyote unayeomba, amini wewe. Anayeamini nani? Wewe. Okay, tuseme hivi. Anayeomba nani? Wewe. Anayeamini nani? Wewe. Anayepokea nani? Wewe. Haleluya. Wala Mungu hajatajwa hapo kabisa. Na hii ni kauli ya Bwana Yesu mwenyewe. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Na mkiamini ya kwamba mnayapokea, basi hakuna cha kuzuia kuwa yenu. Okay, anayeomba nani? Wewe, mwana wa Mungu. Sawa sawa. Anayetakiwa kuamini nani? Wewe. Anayetakiwa kuyapokea yao yake nani? Wewe. Na wewe angalia, hata Mungu hajatajwa hapo. Ina maana kwa Mungu habari ya kujibu maombi ya watu wake sio kitu kabisa. Sawa, ni mambo ambayo yako kwenye, alishayaseti kwenye mpango wake wa milele wa watu wake duniani, ya kwamba wakija kwangu, mradi wawe na imani. Mradi wawe na imani, tao watu watakayoomba kwangu watapokea. Kwa hiyo nguvu ya maombi ipo nyuma ya imani. Sawa sawa, imani ya yule anayeenda kuomba, uhakika mbele za Mungu, kutokuwa na wasiwasi, kutokuwa na mashaka, hiyo ndo inafanya maombi yanajibiwa. Amen. Angalia kitabu cha Yakobo, Yakobo 1. Thank you Jesus. Wewe fuatisha tu haya maelekezo, alafu uanze kuomba kwa imani na utashangaa. Utashangaa kabisa ya kwamba utaanza kuona majibu ya maombi yako, na maombi yako yataanza kuwa ya nguvu. Na vitu ambavyo vinakushambulia vitaanza kukuogopa, maana shetani anaogopa watu wa imani. Shetani huwa anaogopa watu wa imani. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza nisome hapo. Haleluya. Yakobo 1 mstari wa 5 na hadi wa 8 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani. Umesikia hapo? Ila anasema amuombe Mungu na Mungu atampa, maana Mungu wapo watu wote.
Yaani Mungu habagui. Sawa sawa, anawapa watu wote. Alafu anasema ila aombe kwa imani, sawa, pasipo shaka yoyote, pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lilochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa aina gani? Mtu wa mashaka asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Haleluya. Anasema mtu wa nia mbili mbili husitasita katika njia zake zote. Okay, anasema, umemsikia hapo? Yakobo anasema ya kwamba kizuizi kikubwa cha mtu kujibiwa ni mashaka yake tu, na wala sio Mungu, mashaka yake tu. Anasema usiwe na nia mbili mbili unapoomba. Unajua maana nia mbili mbili? Manake ni kwamba ndio umepiga magoti unaomba, Mungu naomba unilinde, alafu saa hiyo una wasiwasi, hivi kweli usiku kweli nitafika asubuhi kweli? Wakati huo umelala, wakati huo unaogopa itakuwaje? Na saa hiyo ulikuwa unaomba ukasema, Mungu naomba ulinzi wako juu yangu. Ina maana umeomba sawa, lakini haukuwa na imani, ulikuwa na mashaka. Maana ya mashaka manake ni kutokuwa na msimamo wa kimwelekeo kwa kile unachokiomba. Manake unakuwa ni mtu ambaye yani umo kama haumo hivi, sawa. Unaamini dakika moja, dakika ijayo unaogopa, uamini tena. Umesikia mtu wa Mungu? Hiyo maana ya mashaka. Yani umeenda kuongea na Mungu, lakini sasa hiyo huna uhakika kwamba hivi Mungu naongea naye kweli anaweza kuniinua, kweli anaweza kuniponya, kweli anaweza kuni. Ndio maana wakati mwingine inabidi kabla hujaomba, shawishi moyo wako kumwamini Mungu. Sasa usio na mashaka. Kitabu cha imani cha Waebrania sura 11 mstari wa 6 anasema, kwa maana kila amwendeaye yeye lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Kwa maana kila amwendeaye yeye lazima, neno lazima manake hiyo hakuna hiari pale, hakuna mbadala. Amesema lazima aamini ya kwamba yupo na yeye huwapa thawabu wale wamtafutao, yani wajibu wamtafutao. Manake kigezo cha mtu kumwendea Mungu kuomba ni kuhakikisha ya kwamba amejishawishi mwenyewe ya kwamba naye mwendea kumwomba yupo na ananisikia na anajibu. Umeelewa vizuri eh? Ni kujishawishi mwenyewe, sawa? Ni kujishawishi mwenyewe ya kwamba sasa naye mwendea ninajua yupo, ananisikia sahihi na anajibu. Yani kwa lugha nyingine, unapoenda kuomba hata jioni ya leo, baada ya siku yako umepiga magoti, nashukuru Mungu, unaingia kwenye maombi kwa ajili ya usiku, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya kazi zako. Namba moja, hakikisha unajishawishi mwenyewe, usikurupuke tu kwenda kuomba. Jishawishi mwenyewe. Je, unayemwendea unamjua? Je, unaamini yupo? Hiyo ni Waebrania 11 mstari wa 6. Je, unaamini yupo? Je, unaamini unajua anakusikia? Haleluya. Je, unaamini anakusikia? Mpata vizuri. Na kama unaamini anakusikia, je, unajua kwamba anakujibu? Umesikia maswali hayo? Narudia tena. Unapoenda kuomba, sawa, jiulize haya maswali, uyatafakari kwanza kabla hujaenda kuomba. Namba moja, unayemwendea unamjua ni nani kwako? Kama ni Mungu, yes, ni Mungu wangu au ni baba yangu. Je, namba mbili, je, yupo? Unayemwendea unajua yupo? Jishawishi mwenyewe. Namba tatu, je, unajua unapoongea anakusikia? Nilipata hiyo swali la tatu, jiulize, ninapoongea sasa hivi hivi ananisikia au naongea tu mwenyewe hapa? Kwa sababu haiwezekani ukawa naomba, unajua naongea na Mungu ananisikia, ukatoka pale unatetemeka tena, unaogopa tena, unaogopa kufa, unaogopa usiku, unaogopa ndoto mbaya. Ina maana wewe ulipokuwa unaomba haukuamini, haukuwa hujui kama nakusikia. Ni kama ulikuwa unaongea mwenyewe, kwa sababu kuna watu wanaomba kama tu mfumo wa dini, anajiongelesha mwenyewe. Nisikilize, tunapoomba hatujiongeleshi wenyewe, tunaongea na Mungu ambaye tunajua yupo, anasikia. Kwa hilo ni swali la tatu ya kwamba je, unajua ya kwamba anakusikia? Swali la nne, jiulize, kama unajua anakusikia, je, unajua ya kwamba anajibu ulichokiomba? Kwa sababu anasema kila mwendeaye lazima aamini kwamba yupo Naye huwapa thawabu. Kutoa thawabu maana yake ni huwa anajibu wale wanaomuomba. Naelewa vizuri? Kwa sababu ukiamini ya kwamba Mungu amenisikia, utajua ya kwamba Mungu amenijibu. Sijui umeelewa? Ndio Bible inaniambia hivyo ya kwamba ukiamini ya kwamba amekusikia, basi tayari amekujibu. Mambo ya ajabu sana, lakini ndivyo ilivyo. Haleluya. Unasikia vizuri? Yaani kwa lugha nyingine nasema ukijua ya kwamba niliyekuwa naongea naye ni Mungu, ni baba yangu, amenisikia, tayari una uhakika ya kwamba amekujibu. Sijui umepata hiyo pointi? Haleluya. Anasema kila aaminie ya kwamba Mungu amemsikia, basi anazo haja zote alizoomba. Anazo haja zote alizoomba. Sijui unaelewa mtu wa Mungu? Haleluya. Jesus. Kwa hiyo kii nini hapa? Namba moja, kuamini ya kwamba anayemwendea yupo, ni baba yako. Mbili, yupo. Tatu, anakusikia. Nne, akisikia huwa anajibu. Akisikiaga huwa anajibu. Haleluya. Na mimi unanisikia vizuri na nielewa vizuri. Kwa hiyo Mungu anasikia watu wake wanapoomba. Jishawishi mwenyewe unapenda kuomba. Kwa hiyo imani ni kigezo cha kwanza cha mtu kujibiwa anapoomba. Ukiongea na Mungu, ukitoka pale usiogope tena. Ukipiga magoti kuomba, amini ulichoomba, Mungu amekusikia na amejibu. Kumbuka masuala ya kujibu sio ishu kabisa kwa Mungu. Sawa? Sio kabisa. Kwa sababu ameshasema Bwana Yesu ya kwamba iko kwenye mikono yako, ujibiwe ama usijibiwe ni wewe tu. Yoyote myaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, na kama mkifanya hivyo, basi mnajua ya kwamba yatakuwa yenu. Manake Mungu ana shida kabisa na kujibu watu, ila watu wenyewe ndio hawana imani na hawajui kuyapokea yale ya Mungu. Kuanzia leo jishawishi mwenyewe, na jioni ya leo unapoenda kumtafuta Mungu na kuomba,